Kama kawa.
Fresh kabisa ndugu yangu. Niambie.
We ni mtu ambaye unapenda sana dini na pia kwenye dini pia imeelekeza sana mambo ya michezo.
Yes.
Na tumekuona pia upo kwenye ground hapa ukielekeza, ukiangalia game. Kwa kweli mpira vipi?
Ndio. Mpira ni sehemu ya afya na mpira inaboresha hata mental health, lakini mpira inaleta furaha kwenye maisha kila siku, ndio maana tuko hapa kuburudika. Kwa hiyo mpira ni sehemu ya maisha na mpira it's life, that's why we are here.
Kidini zaidi wameeleza vipi kuhusiana na michezo?
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema katika vitu vya kufanywa muhimu binadamu, miongoni mwavyo ni mazoezi, na kwa kipindi kile alituhamasisha tutumie ngamia kwa maana ya farasi, lakini pia mazoezi ya kuogelea. Kwa hiyo Mtume amehimiza mazoezi, na ndio maana hata sisi pia tuko hapa kuhimiza watu wafanye mazoezi.
Mpira usha kucheza?
Sana. Oya Mutra, Mutra. Eh bana, niekeni na mimi nafasi yangu hapa basi. Waambie, oh, Robert, niekeni nafasi mwanangu. Niekeni nafasi hapo. Ufahamu?
Unacheza namba ngapi?
Mimi namba 7. Mimi namba 7.
Sawa 7.
Namba 7.
Na pia wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi bana kiukweli, wapi kwanza?
Bongo hapa.
Mimi Bongo ni Yanga.
Ulaya.
Ulaya bwana nilikuwa Barcelona. You understand? Lakini baadaye nika shift, lakini that's the way bado naipenda Barcelona.
Kwa sasa hivi Yanga unaipenda kitu gani ambacho unakipenda kwa Yanga sasa hivi?
Yanga sio sasa hivi, kuanzia zamani mpaka daima mpira. Linda njoo. Linda njoo. Mpira tuko vizuri. Yaani kwenye kila kitu tuko sawa Yanga. Kwenye mazoezi, kwenye timu ya ufundi, wachezaji, yani tuko very kwenye kila kitu. Ndio maana naielewa.
Je, Simba pia kitu gani?
Hao makao nao, hamna kitu. Hao makao hamna kitu.
Hivi wewe umekuwa ni kansela mzuri wa mtandaoni kwa washauri wanawake, wanaume kuhusiana na ndoa. Hivyo nafikiri ni kitu gani ambacho kinasababisha ndoa nyingi zinakuwa zinavunjika?
Vitu vitatu. Cha kwanza, wanaume hawahudumii. Cha pili, wanaume hawakatiki vizuri kitandani. Lakini la tatu, wanaume wamekuwa salitani. Ni vitu vitatu. Hudumia, lakini kitandani fanya game ipasavyo na kuwa mwaminifu. Narudia, toa huduma kitandani, kuwa vizuri, kuwa mwaminifu. Mwanamke anatulia. You understand?
Unasikia kwa shemeji yetu sisi labda kitu gani alikosa kwako wewe?
Nani?
Shemeji yetu.
Nani?
D.
Mpira. Achana nayo. Achana nayo. Achana nayo.
Okay. Labda kwa shauri asasa wanaume kwenye engo labda wengine ambao hawana pesa, labda kwenye kitandani wapo vizuri, wanakuwa wanasalitiwa. Ni kitu gani ambacho kifanyike wasisalitiwe?
Watoe mapenzi kwa dhati. Yaani waendelee kutoa mapenzi ya kweli. Yaani mapenzi, wadumishe mapenzi. Mwanamke anatulia, yeye mapenzi yakiwa mengi ya dhati, mwanamke hayumbi. Unaelewa? Kwa hiyo fresh.
Na pia tuseme ni star gani wa kibongo ambaye labda anakuvutia zaidi kwenye mahusiano yake?
Sa kibongo Haji Manara. Haji Manara na Zailisa, I'm so impressed. Yani wananivutia mahusiano yao na naelewa. You understand? Kwa sababu ni chemistry fulani hivi ukiangalia inanivutia sana. Kwa hiyo Haji Manara na Zailisa, one of my best couples. Yes.
Na pia Diamond Platnumz na Zuchu.
Ingekuwa kuna ndoa yangenivutia. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nipo kwenye dini sana. Kwa hiyo ingekuwa kuna ndoa, yani wameoana kihalali, ingenivutia. Lakini kwa sababu hamna ndoa, siwezi kusema kwamba mahusiano yale yananivutia. Kwa sababu hamna ndoa. Kwa hiyo ndoa ikiwepo pale itakuwa ni mahusiano yangu pia the best ninayopenda. Lakini kwa sababu hakuna ndoa,
Na pia Jux tumeona pia amekuwa kwenye mahusiano na mwanamke kutoka Nigeria mpya.
tuache.
Ni nadra sana kumuona msanii wa kibongo kuwa na mahusiano na nje ya nchi na mwanamke mwingine. Kwa kuwa unafikiri labda mahusiano yatafika mbali?
Anachokosea Jux ni kuyaponda mahusiano yake yaliyopita, kwamba huyu alikuwa naye ni mzuri kushinda hao waliopita. Hapo anafeli. Unajua usiteme karanga, usitenge Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Understand eh? Sitaki kuiongelea sana lakini waendelee wafanye yao.
Tumeona alipitia kwenye mahusiano kama wanawake watatu. Tumeona kwa Vanessa, Karen na huyu hapa sasa hivi.
Yeah.
Kwa kuwa unahisi labda Jux ni kitu gani ambacho kinamfanya kwenye mahusiano yake anakuwa anabadilisha badilisha wanawake? Kwa kitaalamu zaidi.
Kitaalamu nafikiri kuyadhihirisha mahusiano yao in public anaruhusu vita nyingi sana.
Na Jux ndo Jux. Ukishakuwa msanii mkubwa, wanawake wengi wanakuhitaji, vurugu zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ukishadhihirisha mahusiano yako on public kwamba bana mimi namdate mtu fulani, vita zitakuwa nyingi sana. Na automatically sidhani kama mahusiano hayo yataweza kusurvive.
Sema hata mahusiano ya kwako wewe yalisababishwa na kitu hichi kwamba kuwa kudate na mwanamke ambaye maarufu anakuwa na mambo mengi.
Mwanamke maarufu nani bwana? Hamna mwanamke maarufu mimi kudate naye, hao watu wa kawaida tu. Hamna mwanamke maarufu. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha mahusiano kuvurugika ni kuyaweka mahusiano hadharani. You understand? Tunapoweka mahusiano hadharani ni miongoni mwa sababu ya mahusiano mengi kupata attacks na mpaka kupelekea sintofahamu kadhaa kadhaa. Yes.
Pia tumemwona kuna mwigizaji Pili ni kati ya mastaa ambao pia amezaa na mwanamume ambaye yani hajamuonesha kisura, alikuwa anavaa mask hivi.
Inatosha bwana.
Kwa kweli labda unahisi anahofia nini?
Ndio hayo hayo. Yaani ukimexpose mwanaume wako ama mwanamke wako, unatengeneza matatizo mengi sana kwenye mahusiano yako. Niseme asanteni sana. Sawa sawa. Tuongea. Ile tuongea.
Unapendeza.
Yeah.